Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu, leo nimewajia na jambo lenye huzuni, jambo ambalo mimi limenihuzunisha sana, kwa sababu kuona ulimwengu huu wa leo watu wanafanya juhudi yoyote, hata kama kufanya juhudi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziharamisha, watu wanatafuta kila njia watafute riziki ili waukwepe ufakiri. Wanatafuta hata njia ya haramu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza ili tu waukwepe ufakiri. Lakini upande mwingine kuna watu ufakiri umewamaliza, umewala mpaka ukawamaliza, lakini tu yote wanaogopa kutenda ya haramu. Hii ndiyo hali ya sasa ilivyo, ndugu Muislamu. Wewe ambaye unatenda la haramu, unafanya ya haramu, una chumo la haramu ili tu kukwepa ufakiri na kuogopa ufakiri, nafsi yako ikikudanganya kwamba juhudi yako ndiyo inakuletea riziki, fanya haraka utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue riziki ipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala si katika juhudi zako. Na wewe ambaye umekaa umepiga moyo konde ukajitahidi usiwe ni katika watu wenye kula haramu, hata kama ufakiri umegonga mlango wako, basi thibiti katika njia hiyo sahihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na wewe na faraja iko karibu. Ndugu Waislam, tuwe ni katika watu wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kidogo, na tuwe ni katika watu wenye kuvumilia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa yadan biyadin ila aljanna.